إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa neema ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa uwezo wake na matakwa yake na nguvu zake tuko ndani ya Ramadhani tukiwa na afya kamili, na sote alhamdulillah tukiwa tuko kwenye saumu. Cha msingi, tukiwa ndani ya Ramadhani ilikuwa tukisubiri kwa mwaka mzima, ikasogea, tumepambana nayo na Ramadhani yatutoka. Na hivi hivi ndio kila kitu kinavyoyayuka. Mwanadamu anazaliwa, anakuwa, anakuwa barobaro na nguvu, anakuwa mzee, mwisho anakufa. Na haina maana kwamba mzee ndo afae peke yake, mtoto anakufa, kijana anakufa, lakini hivi hivi ndo watu wanavyoiondoka dunia, na ni ishara ya kuonyesha dunia haidumu, dunia haina maisha wala si pahali pa kutegemewa. Kwa Allah anasema, anazungumza na waumini wa Kiislamu, ya ayyuhalladhina amanu, ambao ndo sisi na wengineo mfano wetu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, imelazimishwa kwenu funga, si nyinyi tu, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, walazimishwa waliokuwa kabla yetu, malengo tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi tumekabiliwa na usiku wa cheo ambao uko ndani ya Ramadhani. Allah ameuzungumza kwenye sura nzima, Suratul Qadr, asema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah katika sura hii, sura fupi tu, ameuzungumza usiku mzima wa cheo ambao unapatikaniwa ndani ya Ramadhani kwenye kumi la mwisho, na tayari alhamdulillah tumeingia kumi la mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kulifanyia kazi hili kumi kote, tisa kumi ni hapa, na tunatakiwa kila ambaye ni Muislamu na anayefunga kikweli, sababu naposema kikweli, kuna watu wanafunga kwa ajili ya kuonekana, wapo hao wazungumzwe, au watu wapo hao, na kuna watu wanafunga kwa sababu kutengeza afya. Mimi bwana, hii kula kula inafanya tumbo langu wa Nikifunga namna hiyo nala vizuri. Huyu mtu nia yake ni kwamba ale vizuri, hafungi kwa kuwa ni amri. Mwingine yawafunga na wajue ni Waislamu. Kwa tunasema yule mwenye kufunga kweli kweli, ili kumi asilifanyie maskhara. Bi Aisha sema Mtume wa sallam alikuwa likiingia hili kumi alikuwa hana machezo, shadda mizarahu wa ahya lailahu, hufunga kibowe, akafunga kikoi kikamkaa vizuri. Wa ahya lailahu, na usiku wake akufanya ni mchana wake, usiku wake akufanya ni mchana, sababu mchana huo una harakati zote unafanya, una nguvu na nini, lakini Mtume wa salamu usiku wake anaufanya ni mchana, maanake analeta sampuli zote za ibada, soma Qur'ani, na Jibril alikuwa akimsikiza kila Ramadhani, leta auradi, afanya khairi za kila sampuli, utoaji. Tofauti na sisi kwetu Ramadhani ni mwezi wa kukusanya. Sasa hivi hivi ninavyozungumza kwa mjini, utakuta watu wamekaa kwenye geti waangalia saa, na saa ni Ijumaa kuswaliwa, si wanawake si waume si wasichana si kina mama, wako getini wangojea, wakiulizana, kwani alisema ni leo kweli? Ni saa hizi kweli? Waulizana. Sisi tumefanya hii Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ambao sio kweli. Mtu akija kumaliza Ramadhani hesabu 60, wallahi mimi napata 30 tu, napata 5. Wazungumza, mulizipata wapi? Kwa shughuli ipi? Kwa shughuli ya kuombaomba Uislamu. Na kuna wengine pia huvaa nini? Huvaa mabuibui, wakavaa kanzu na kofia, na mtu si Muislamu tena, wakaambiana oh, twende, haina neno, nani atakujua? Sisi sote si weusi tu bwana. Nani atakujua wewe si Muislamu? Hakuna. Piga kanzu hiyo, piga na kofia, poa watu wenzetu. Piga buibui, piga mtandio ninja hiyo, nani atakujua bwana? Wewe utakutana na mtu anatoa salamu sawa sawa, aomba futari, wala si Muislamu. Hatuwazungumzi hao, tuwazungumza hawa Waislamu hawa ambao wanaofanya mwezi huu hasa kumi hili. Utakuta mtu jioni ndio yarudi, atapika uji, wallahi ninachoka. Unachokoshwa nini? Kuzunguka kwenye mageti ya Uislamu. Hili kumi si la maskhara, ni kumi la kufanyiwa ibada. Shadda mizarahu, Bi Aisha anasema nafunga kikoi chake sawasawa, najiandaa. Wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake katika hili kumi. Aitafuta nini? Aitafuta Lailatul Qadr, ambao ni usiku wa nini? Usiku wa cheo. Mtume aliuita Lailatun Mubaraka, Allah ameuita namna hiyo, usiku wa baraka. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Inakusudiwa nini? Inakusudiwa hii Lailatul Qadr ndio siku ambayo Qur'an ilifanyaje? Iliteremka. Kwa hiyo usiku huu ni usiku wa cheo. Qur'ani ilishuka vipi? Nazala jumlatan wahida min lawhi lmahfudh, ilishuka jumla moja ya Qur'ani vile unavyoiona kama kitabu, ilishuka vile vile ilivyo kwa ukamilifu wake, kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya mwisho, kwa usiku huo wa cheo ambao ndio tunaotarajia. Jumla moja, hatusho kidogo kidogo. Kutoka wapi? Kutoka Lauh al-Mahfudh. Lauh al-Mahfudh iko wapi? Iko kuliani mwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko kuliani kwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Lauh al-Mahfudh. Na arshi ya Allah ndio iko juu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu zaidi ya hapo. Mwenyewe anazungumza, anasema kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, istiwa yake aijua mwenyewe. Sasa kiumbe cha mwisho ni arshi, kuliani ubavuni huku kuna Lauh al-Mahfudh. Hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha Qur'ani jumla moja, ikashuka mpaka wapi? Ila Baitil Izza.
Ila samai dunia. Hapa tukitoka ardhini pana mbingu, mbingu ya kwanza hapo Qur'ani ilishuka ikaja ikatua hapo katika Baitul Izza. Sasa kutoka pale ikashuka mufarraqan munajjaman, ikashuka kidogo kidogo, hasba alwaqa'i, kulingana na matukio. Limetokea jambo, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume Jibrili anashuka na nini? Anashuka na zile ayat ambazo zinafungamana na jambo lile. Mfano mzuri ni kisa cha Khawla bintu Thalab. Bintu Thalab amekuja kumshtaki mumewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mumewe akiitwa nani? Aus bin Samit. Pale pindi alipomwacha Aus, alipoachwa hakufurahia, hakuona raha, na ndio mwanamke wa sawasawa akiachwa usikie uchungu, hulia na akatamani mara moja ndoa ile irekebishwe, tofauti na sisi na wake zetu. Wewe unaishi na mke aona kwako apoteza time, apoteza wakati, kila siku akuuliza kwani unifanye nini? Kelele tu bana, hebu dere lile tangu idile. Haangalii yale masaibu unakutana nayo, angalia dero nilimnunulia lini? Ah, leso hii si mpaka siku uliyopata ajali ukalipo na ukapata. Akuhesabia vitu, haangalii maisha vile yanavyokwenda. Ukimtisha na kumwacha, mwambie uanzi wewe, akwambie uanzi wewe. Ngapi ameachwa bwana, watu wafanye shughuli zao. Tena watu wametononokewa, maisha yao mazuri sasa hivi. Sasa kuishi kwako mimi naona wanaharibia time tu. Naona hapa hawa ni wanawake wetu wa leo tunavyoishi na wao na wao wanavyoishi na sisi. Kila mmoja sasa hivi aona raha akiishi peke yake, apangishe kinyumba chake kule, leo ingia Hasani, kesho Bakari, kesho kutwa John. Namna hiyo. Penda sana maisha hayo. Angalia vijumba vingi hizi nyumba nyingi zimejengwa hizi. Wapangaji wanawake. Kimuuliza niko single. Sasa Khawla hakulikubali hili. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumshtaki mumewe ambaye aitwa nani? Aus bin Samit. Akasema kumwambia Mtume katika yale mashtaka yake, akala mali, amekula mali yangu. Aus akimuoa Khawla alikuwa ni mtu na senti zake, amerithi kwao, akala na mumewe. Mwanamke gani wa leo atakubali mali yake ule naye? Mimi si jukumu langu kulisha nyumba, ndio, lakini leo sina, basi nitakopesha. Wakopeshwa mpaka lini? Tena watu waandikishane, ni 1000 hiyo jue, alafu kuna siku ile unaambiwa wape watoto si shilingi 500 500, 2000 hizo zimeandikwa. Ikifika siku huna, ile hujalipa, lipa ile kwanza. Unaona, si jukumu lake. Khawla hakuwa mwanamke wa aina hiyo, na mwanamke hatakiwi awe hivyo, na hakuna mwanamke wa kweli kweli aliyekuwa hivyo. Bi Khadija alikuwa milionea, akiolewa na Mtume sallam, akamkabidhi mali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataifishika. Bi Khadija amekufa maskini, na hakuna siku moja alilaumu kwamba nilikupa wewe ukazipeana, hakuna. Katika wanawake wanaopigiwa mfano ndio kuona huyu huyu Khawla siku moja, kabla tujamalize habari yake, katika utawala wa Umar aliishi vizuri, akawa mtu mzima kikongwe kibibi, akaja kutana na Umar. Umar yuko na timu radhiallahu anhu ya Waislamu atembea nao, akija kimwona akakumbuka huyu ndiyo yule, akamwita akasimama, akamsogelea Umar radhiallahu anhu, akaweka mikono yake miwili kwenye mabega yake, kinyanya kimekuwa kinyanya Khawla. Akazungumza mazungumzo yake, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, hali zake za maisha. Kuna bwana mmoja asikia uchungu sana, kwa nini Umar anaharibu wakati kwa unyanya huo?
Akimaliza yule madam, yule nyanya akaenda zake. Huyu bwana akamuuliza, sasa wewe umesomesha watu kwa sababu hichi kinyanya hichi? Akaambia wewe unamfahamu huyu? Huyu ndio yule Qur'ani ilishuka kwake huyu, na vile ameondoka mwenyewe. Angesimama kwa mazungumzo marefu zaidi, mimi nisingeondoka mpaka jioni. Nda zangu kuswali narudi kumsikiza yeye tu. Ilishuka Qur'ani kwake huyu. Ilishuka vipi? Alipomshtakia Mtume kwamba huyu bwana amekula mali yangu, yani walikula pamoja, mali ikaisha, wako katika hali ngumu. Wa akala shababi, na akala ujana wangu. Mara nyingi mtu hawi mtu mzima, awe mtu mzima, lakini haendi kuwa mtu mzima, na akiwa mtu mzima ujue hana kitu. Ati fahali ya miaka 40 enda chukua mwanamke miaka 50, mwanamke wa miaka 40 mwenzake atafuta kichinchiri. Ukija amechukua mtu alomzidi umri, huyo hana uwezo huyo, na akija kufungukiwa enda tafuta kichinchiri. Kwa asema akala shababi, amekula barabara wangu huyo, amemoa mtoto miaka 13, 12. Wanatharat lahu batni, na tumbo langu sasa hivi halina tena kizazi, nishazaa nishamaliza, sababu yake yeye. Asema hatta kaburat sinni dhahara minni, amengojea nimekuwa mtu mzima sasa, hakuna anayenitamani, ati waniacha. Hizi habari ashtakia, amshtakia nani? Amshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mumewe asikitika, kwa nini ameachwa? Huku utaulizwa huanzi wewe, au mtu akwambia nipe mwenyewe niandikie, lete, wala ogopi, lete, andika. Au akwambia ukiniacha sasa hivi baada ya mimi tayari natwaliwa, yaani haogopi. Yani huyu amekwenda kushtaki tena, mwambia ayosha mikono, amwambia Allah, Allahumma inni ashku ilaika shakwati, Mola wangu wa haki, hakika yangu mimi nakushtakia mashtaka yangu haya. Ataka nini? Ataka yani sulhu ipatikane, aweze kurudi kwa mumewe. Bi Aisha, hii hadithi yeye yakizungumzwa haya asema niko pembezoni nasikiza, mengine nayapata, mengine siyapati. Lakini alipomaliza mashtaka yake haya hakuchukua muda, Jibril akateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analeta ujumbe, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basirun. Amekwisha sikia kauli ya yule mwanamke aliyekuwa akishtakia habari ya mumewe kwamba amemwacha. Allah alikuwa akisikia habari zake zote hizi hapa. Inna Allaha sami'un basir, Allah subhanahu wa ta'ala ni msikizi na muoni, ameyasikia yote na ameona habari zote hizo. Min fawqi sab'a samawat, toka juu huko Allah anatuona vizuri. Sasa Qur'ani ilishuka kutoka wapi? Kutoka Lauh al-Mahfudh, jumla moja, toka aya kwanza mpaka mwisho, mpaka Baitul Izza. Ilipofika pale ikashuka kulingana na matukio. Likifanyika hili, Jibril anashuka na aya, anatibu. Likifanyika hili, Jibril anashuka na aya kwa kipindi cha miaka 23. Ilipomalizika na umri wa mtume ukawa nao umemalizika. Inna anzalnahu fi lailati alqadr, huu usiku wa cheo ambao tumesema Bi Aisha alikuwa akisema ukiingia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki maskara, anakuwa ni mtoaji, ni mfanyi wa ibada, lakini ikifika hapa anakuwa anatoa, anafanya ibada kupita kiasi. Sasa wama adraka ma lailatul qadr, hizi ni lugha Allah anatumia kuadhimisha hili jambo. Kipi kimekujuza wewe? Ni upi usiku huo wa cheo? Alafu anajibu mwenyewe Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin, huo usiku huo ambao unapatikaniwa kwenye 10 la mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani ni bora kuliko miezi 1000. Hiyo ni sawasawa na miaka 83. Katika riwayati zinazozungumza. Wenzetu waliishi vizuri kwa nyuma umri. Sisi Mtume wa sallam asema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Tukifika miaka 60 70 mkwisha. Tena sio yule alikuwa akitembea kifua mbele, labda akifanya na mazoezi ana nguvu, fika 60 kwisha, wachagua hapo kanyaga. 70 ndio hapo upo upo tu. Ukifika 80 90 hujui tena umekula hujakula, hujui njaa wasikia husikii, waihisi huihisi, wakisiwa ampeni sasa, mpeni babu maziwa, mchemshieni hiyo, mpeni babu. Wakisiwa tena, ukila kila kidogo watafuna zatoka na huku, tamu ile chakula hakuna tena. Lakini wenzetu wameishi vizuri kule, kwa wanasema hapa tukapewa bonus kama zitakupitia Ramadhani tatu, basi hapo kuna 83 mara tatu, zikikupitia 10, oho, na zote umezipata. Ndio tukasema watu wafanye juhudi kubwa katika kumi hili la mwisho. Huo siku huo, tanazzalu almalaika waruh fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam, wanashuka malaika wote huko, idadi ya mchanga, hapana nafasi. Usiku huo ni amani. Na ndio kaona asubuhi yako ukiamka wa Lailatul Qadr, ima waweza kuwa kumepiga kijiwingu chepesi katika alama za huo usiku huo, kama utakuwa umepata, kumepiga kijiwingu chepesi, au jua likawa dhaifu, halina nguvu, liko kama vile mwezi wa tarehe 13, 14, 15, hauna miale, ili jua linakuwa namna hiyo siku hiyo. Kuna kijibaridi cha vivia. Ndio ukiambiwa ni amani, huwa ni hali za aina hiyo. Jua pia halichomi. Kwa hiyo kumi lenyewe ndio hili, hakuna kulala majumbani au lala nyumbani na ala nusu uko hapa, tunapiga tahajjudi yetu makini. Lakini ukisema utaona raha na kitanda chako na mke wako, lala, lakini ujue mengi yanakupita, unakosa faida. Utaswali nyumbani, aswali nyumbani, lakini swala nyumbani na msikitini ipi bora? Mwenyezi Mungu atuongoze. Fallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alquran fasta'id la wa idha quri'a alquran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum ibadallahi wa iyaya bittaqwallahi faqad faza almuttaqun. Katika kumi hili ndilo kumi hasa kama tulivyozungumza, ni watu wajipinde. Moja katika kujipinda kuna fitiri ndani yake. Moja katika kujipinda kuna fitiri ndani yake ambayo inakutakasa wewe na somo yako. Abdullah ibn Umar apokea hadisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asema huyu Abdullah bin Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sadaqata alfitri min Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha hukumu ya zakatul fitri au sadaqatul fitri ni wajibu kwa nasi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoisimulia Abdullah ibn Umar, asema alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitr ndani ya Ramadhani, isiwe nje ya Ramadhani, ima mwisho au mwanzo, iwe ndani ya Ramadhani. Asema sa'an min tamrin, Mtume sallallahu amesema namna hiyo, sa'an min tamrin, itolewe pishi na mfungaji. Pishi kilo 1.5, kilo 2.5, mfungaji aitayarishe kwa sababu ya kuitengeza, ya kuitakasa somo yake, atoe pishi moja, pishi 2.5 ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi ya shairi, mawele, hizi mbegu mbegu hizi. Wapewa kina nani? Ala alabdi walhurri, apewa mtumwa na mtu aliyokuwa huru, madamu ahitajia. Waweza kuwa huru huna mtumwa, ni haki yake hana, lakini mambo utumwa sasa hivi hatuna, kila mmoja ni huru sasa hivi. Na ukitaka kula makofi umwite mtu mtumwa, takupa makofi. Hakuna mtumwa sasa hivi, kila mmoja ni huru. Kwa hiyo wanaopewa kina nani? Alabdi walhur, mtumwa na mtu huru, wote hao wanapewa madamu wanahitajia. Wadhakar waluntha, mke na mume wanapewa. Wasaghir walkabir, mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Islam pia wote hao wanafanyaje? Wanapewa hao. Kwa anayepewa ni yule ambaye hamiliki. Usije ukachukua kilo 2 zako na nusu ukaenda ukampa mtu ambaye hata wana faida ya kumpa kwake. Utakuwa unampa mtu ambaye anapokea ile kwa mikono miwili, sio enda mpa mtu akwambia weka hapo nini mtele, weka tu hapo baba. Ha, zaka yako haina maana kwake huyo, lakini utakompe mtu ashukuru, alhamdulillah, na mimi najipanga na sikukuu yangu, kilo 2.5 unamkabidhi anayestahiki kupewa. Sasa sio tende peke yake, wale sio shairi peke yake, kuna vitu vingi ambavyo tuna haki sisi kutoa, ambao ni vyakula vya kimji vinavyoliwa siku za nini? Siku za furaha, siku za Idi. Na zaidi kwetu nini? Mchele. Na kile ukimpelekea mtu mchele wa nguvu mbora zaidi kuliko mtafutie biriani. Biriani mchele duni, tafuta mchele wa nguvu, kama uwezo upo, pelekee local hiyo, kama una uwezo kula mwenyewe. Lakini ile ambayo unampelekea mtu, mpelekee chakula kizuri. Kile chakula unachokula wewe mpelekee na yeye akale. Tafuta mchele wa nguvu mpelekee. Hapana uwezo, uwezo wako biriani, basi tafuta biriani mpelekee, madamu wewe pia utakula hiyo. Au umejipiga piga umepata zaidi yake, lakini fitri hapana nguvu, na lau utalazimishwa pele kama hiyo utaharibikiwa huku, basi tafuta biriani kula na wewe, atafurahia. Na hutolewa hii fitri. Kuna wakati wa kujuzu na wakati ambao ni lazima utoe. Wakati wa kujuzu ni siku 2 kabla, kama alivyofanya Abdullahi ibn Umar kabla ya Eid. Huo ni wakati wa kujuzu. Wakati wa kujuzu ni huu muda wote huu, hata sasa hivi ukatoa, huu ni wakati wa kujuzu. Lakini kuna wakati ambao ni wajibu, bado muda mchache kuswaliwe, injury time hiyo, ule wakati ule sasa ni lazima utafute wa kumpa.
Sasa bahati mbaya ukose ukaitoa baada ya swala, hiyo itakuwa si fitri, ni sadaka miongoni mwa sadakati, na utapata madhambi kama utakuwa ulikusudia. Ulijichelewesha, wakati umefika peana, singojea ati wewe wajuaje utafika huko, mpe mtu. Nitatoa, nitapeleka, nitatoa, nitapeleka, nitakwenda. Wakija kufanya hivi, watu waswali, watafuta sasa nani umpe, waniletea mimi, mimi na yangu mimi niko vizuri, tafuta mtu mwingine. Huna mtu? Sina. Kwa ujue hapo ushakula hasara. Mwenyezi Mungu tuongoze. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.